Karibu mpenzi msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi zetu. Hii ni sehemu ya nne ya simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya Nakukumbuka Janeth. Msimulizi wako ni mimi naitwa Salki. Safari ya urafiki iliendelea huku kila mmoja akiwa na hamu ya mwenzake, akitamani amweleze hisia zake. Yapata saa 4 kamili usiku, baada ya shughuli zote za siku, Janeth alizidiwa. Hisia za mapenzi zilimtawala kiasi ambacho alishindwa kuhimili. Haraka aliutafuta msaada kuiweka akili yake sawa, lengo likiwa kudhibiti hisia zake. Haraka alikitafuta chumba cha Joel. Joel alikuwa akibadili nguo kujiandaa kulala. Mlango haukufungwa. Janeth alipita moja kwa moja bila hodi. Alimkuta Joel kama alivyozaliwa. Joel aibu ilimtawala, alijikuta anatafuta angalau shuka kujizuia asionekane. Asilolijua alishaonekana zamani, kila kitu chake kilikuwa hasarani. Hapa uchizi ulizidi juu ya Janeth. Alifunga mlango kwa funguo iliyokuwa ikining'inia pale mlangoni, kisha akamkabili Joel kulitimiza lengo lake. Hakutaka kuongea sana, alimkumbatia Joel kwa nguvu kuzieleza hisia zake za moyo. Mioyo yao ilisukuma damu huku taarifa njema ya upendo zikitawala katika akili zao. Hapo angalau mdomo ulipata nafuu ya kuzungumza. Janeth akatema cheche juu ya Joel. Joel, nakupenda, sijiwezi juu yako. Wewe ni mwanaume wa ndoto zangu, siku zote nakuhitaji, uwe chaguo la moyo wangu. Bila wewe siwezi. Naitamani sana nafasi ya penzi lako, nipate fursa ya maisha. Joel alishusha pumzi kwa nguvu. Maneno hayo yalimgusa ndani ya moyo wake kiasi cha kutojielewa, yuko duniani au sayari nyingine nje ya dunia. Hakutaka kuwa mzembe, alimweleza Janeth ukweli uliojificha katika kuta za moyo wake. Mimi pia Janeth, nakupenda. Ni siku nyingi nilikuwa nateseka na penzi lako. Nilikuwa naogopa kukwambia, nikihofia utanikatalia. Pia hadhi yangu naiona ndogo juu yako, hivyo mara nyingi nimekuwa nikisita kukueleza kweli, ila nakupenda. Wote kwa pamoja walijikuta wametawaliwa na furaha. Basi kila mmoja akamkumbatia mwenzake kwa nguvu, wakatupana kitandani sasa kwa furaha na raha ya upendo. Kilichoendelea ni michezo ya sinema za kizungu, ni mambo hatari kama tupo kule nchini Korea. Mfalme na malkia wako ulingoni kuiongoza vita kubwa kulinusuru taifa lisichukuliwe. Si askari shupavu wala nini, ni watu ambao wako katika uwanja wanacheza mpira wenye kasi ya hatari. Hamu zote zilimalizwa hapo. Usiku mzima walitumia chumbani hapo palipotenda zinaa. Hili likawapa fursa kuwa wapenzi rasmi, huku upande wa pili Winnie amepagawa, anatamani aipate nafasi kulipata penzi la Joel. Amechoka kuwa mpweke kila siku, yeye ni ugomvi na mumewe. Mr. Kigosi akirudi kazini huwa amechoka sana kutokana na shughuli nzima za siku, kiasi ambacho anashindwa kumpa mke wake huduma ya ndoa. Hata akidiriki tendo ni mdhaifu kupitiliza, hakizi ile haja ya ndoa inayopasa kufikiwa. Hali hii ilimtesa sana Winnie kiasi cha kufikiria cha kufanya. Toka awali kabla ya Joel kuwasili nyumbani hapo, Winnie alikuwa akitoka kimahusiano na wafanyakazi wake. Hapo ndani mashamba boy wa kutosha wamebadilishwa. Ikitokea amekupa mwili wake, atakupa masharti ya kutimiza. Ukishindwa basi wewe hesabu maumivu. Hiyo kazi hauna tena, lazima ufukuzwe. Mawazo ya kujiriwaza yalihamia kwa Joel. Alianza mipango kujirengesha taratibu. Kwanza aliingia katika maduka ya nguo akanunua nguo zenye mitego, nguo ambazo ukivaa zinachola kila kitu, Ni nguo za ajabu zenye sanaa ya mapenzi, zenye mapigo ya ala za kihisia. Hapa akaona ndipo pa kuanzia. Winnie akaanza kazi yake. Joel hakumwelewa kabisa, alishindwa kutambua lengo la mwanamke huyo. Joel aliyaona mabadiliko ya ghafla kwa mwanamke huyo mrembo mwenye kuvutia. Kwa hakika Winnie alianza kumuumiza Joel kihisia, kumtamanisha harua na tende zenye utamu. Winnie alipiga matukio kwa wiki kadhaa bila mafanikio. Licha ya Joel kuwa na matamanio juu ya mwili wa Winnie uliojengeka vizuri kimapenzi, lakini fikra zake hazikuwa kwa ajili yake. Yeye alishampenda Janeth, moyo wake wote umejaa juu ya penzi la mtoto huyo wa kitajiri mwenye umbo la kuvutia. Winnie akaona haeleweki, akaongeza kasi ya matukio. Joel alishaanza kuelewa azma yake, hivyo alianza kumkwepa kwepa. Siku moja akiwa bustanini anafanya kazi zake, ghafla alikuja Winnie kavalia kanga tu, kanga ambayo kwa hakika ilifungwa juu ya kifua, ikaacha magoti na sehemu zingine zote zikiwa wazi. Ndani ya kanga hapakueleweka kabisa kama kuna chochote kinachositiri mwili. Akili ya kufanya uchafu wa kingono ilimtawala kichwani kwake. Akamwita Joel amwonyeshe kitu. Joel, njoo nikuoneshe kitu rafiki yangu. Kitu gani tena? Mimi niko na kazi hapa, nikimaliza nakuja. Wakati huo Winnie alikuwa kwenye kuta za nyumba aking'atang'ata kucha. Joel akamfuata hadi pale alipo ili aweze kumsikiliza anachotaka kusema. Winnie alivyomjinga akamwonyesha Joel vitu ambavyo hakupaswa kuviona. Joel alijikuta akifumba macho asione kilicho mbele yake, lakini haikuwa hivyo. Darubini za macho zilishaona zamani kilicho mbele yake. Sasa taarifa iko kwenye ubongo inachakatwa. Winnie akawa anamsogelea. Hapana dada, siwezi kufanya unachotaka. Namheshimu sana kaka yangu, siwezi fanya hiko kitu. Naomba usinikaribie. Usifanye hivyo Joel, mwenzako natamani penzi lako, niwe sawa. Please, naomba unipe ruhusa nifurahie mwili wako, nitakupa vyote, sitaweza kuacha hata kimoja mpenzi. Siwezi fanya hivyo kwa kweli. Utanisamee, utanisamee, sijafikia hatua hiyo. Baada ya mazungumzo hayo, Joel alianza safari ya kuondoka kuendelea kufanya kazi zake. Winnie alibaki pale akiwa na hasira kubwa, kwa nini akataliwa na mbwa anayemfuga mwenyewe? Akarudi chumbani huku akiwa amefura kweli kweli. Alichukua simu yake akaanza kutuma jumbe za mapenzi zilizochanganyika na uchafu mkubwa wa kuhitaji zinaa, kumsaliti mume halali aliyemuoa. Mr. Kigosi ana pesa nyingi sana, lakini hana furaha. Pesa zake zinamtokea puani. Mke wake amekuwa kipenzi cha masela huko mtaani, bodaboda wanajifededea tu, wanakula vyote na pesa wanapatiwa. Winnie amenaswa kwenye penzi zito na Joel, yuko tayari kuhatarisha ndoa yake ili lengo lake liweze kutimia. Joel amekaza mpaka mwisho, hataki kuachilia, yaani amegoma tu kuingia penzini. Sasa wako kwenye mashindano mazito, sijui nani atakuwa mshindi, ni Joel ama ni Winnie, mwanamke mrembo anayevutia. Joel mawazo yalimtawala, haelewi cha kufanya. Anaamua kumweleza mpenzi wake kinachoendelea. Anamweleza kila kitu kilichotokea, lakini Janeth anamwona Joel ni mwongo, anahitaji kumgombanisha na wifi yake wanaopendana sana kama ndugu wa damu. Kiufupi, Winnie na Janeth walikuwa mapacha waliozaliwa matumbo mawili tofauti. Walikuwa wanapendana sana kiasi ambacho hata ukweli ukielezwa kuhusu udhaifu wa mwingine hakuna anayekubali.
Hili ndilo lilikuwa linatokea. Joel alimweleza kila kitu, lakini Janet alishindwa kumwelewa. Siwezi kuamini Joel, Winnie hawezi kufanya huo ujinga. Yaani unamsingizia tu. Ujue wifi na kaka yangu wanapendana sana, hivyo hawezi kukutaka wewe. Sawa, kama hutaki kuamini, wewe humjui vizuri huyu wifi yako, ndio maana unamtetea, ila ameficha makucha. Mi nakueleza ukweli, wewe unaendelea kutetea upumbavu. Haya, baki na ujinga wako. Mi nitashindwa kuvumilia, au mpaka siku nikute nimelala naye ndio utaamini? Joel, mi mjinga? Sawa, leo unaniambia hivyo au sio? Naona ushaanza kunichoka, ushanichezea, umetosheka, unataka kuniacha. Sawa, najuta kukufahamu na kuchukia, najuta kukupa moyo wangu. Unajua nakupenda, ndio maana unanitesa. Haya bwana, wewe mwanaume ni mbaya, wewe mwanaume ni shetani, mwanaume katili, usijali hisia zangu. Nilikupenda na kukuthamini, lakini leo umenivua vyote hivyo. Umeniumiza sana. Kwa hakika nakuchukia, sitaki kukuona hapa nyumbani kwetu. Toka! Toka! Joel, toka, nimekwambia Joel. Joel, toka! Janet alikuwa akiongea hayo huku akimpiga vibao Joel kwa mchoko mzito wa mahaba. Wawili hao walijikuta wameingia kwenye ugomvi mzito mno, walibishana sana, wakataka kupigana. Mwisho Janet aliamua kukimbilia chumbani kwake kujilaza, kwa maana alikuwa na hasira kwa kiwango kikubwa. Janet alijifungia mlango, Joel akiwa nje anagonga afunguliwe, angalau azungumze kitu aelewe anachomaanisha. Aligonga sana mlango bila mafanikio. Wakati anafanya yote haya, Winnie alikuwa anaona tukio zima. Hapo ndipo alipoanza kupata picha kuwa Joel na Janet wako kwenye mahusiano. Huyu mbuzi ananikataa mimi, kumbe yuko kwenye mahusiano eh? Na huyo kikaragosi wake. Sasa hapa lazima nikiwashe. Mimi sijawahi kumkosa mwanaume ninayemhitaji. Hii ni vita imeanza, lazima niibuke mshindi. Nitahakikisha kuwa navunja haya mahusiano yasiyo na faida hapa ndani kwangu. Eliza alikuwa haelewi chochote, yuko chumbani kwake anaitazama picha ya Joel aliyepiga kwa siri kwenye simu yake. Kwa hakika wanawake wa humu ndani walidata na Joel. Kila mmoja alikuwa anahitaji nafasi kwa upande wake aenjoy penzi. Eliza anampenda sana Joel, ila anashindwa kusema, anabaki anakufa kihoro. Nzi sasa alikuwa amefia kwenye kidonda. Akili yake iliwaza na kutafakari wakati anaitazama ile picha. Mwisho wa siku alipata wazo la kufanya. Mawazo aliyoyapata kwa muda huu ni kutafuta karatasi na kalamu, kuandika barua ya mapenzi kueleza hisia zake juu ya Joel. Licha ya kuwa na simu, lakini hakuona njia sahihi ya kueleza hisia zake. Alitumia njia ya kizamani kuweka bayana vile anavyojihisi. Baada ya kumaliza kuandaa ujumbe wake, alivizia chumbani kwa Joel. Baada ya kumaliza kuandaa ujumbe wake, alivizia chumba cha Joel, akaingia kwa siri, akaweka barua kitandani, akaishia zake. Wakati huo Joel alikuwa yuko bustanini anawaza jinsi gani anaweza kumliwaza mpenzi wake. Wakati akiwa kwenye dimbwi zito la mawazo, alisikia sauti ya mama yake ikitanda maeneo hayo. Mwanangu, wanawake wana mambo mengi sana. Kuwa makini na wake za watu, utakuja kufa. Usiruhusu hata siku moja akili yako ikatawaliwa na ngono ya aina hiyo. Tafuta mtu sahihi umuoe, uwe salama kwenye maisha. Sio kila ladha ya mwanamke utaionja. Kila mwanamke anakuwa na mambo yake.
Kuna wanawake umetawaliwa na nuksi na mikosi. Usipokuwa makini utazivaa nuksi hizo bila wewe kujua. Maisha yako yakawa magumu na ukajikuta unashindwa kujua ipi sababu ya hayo. Kuwa makini mwanangu, usiruhusu upumbavu na ujinga ukutawale juu ya wanawake. Joel alijikuta anazinduka kutoka kwenye mawazo hayo na kusema, asante mama, ushauri wako umenipa nguvu. Siwezi ruhusu mambo haya yaweze kutokea. Akili yake ilikuwa imejiaminisha anakuja kumaliza kazi yake. Alikuja na vitita kadhaa vya pesa kumshawishi Joel amkubalie. Joel, leo nimekuja na pesa za kutosha. Nataka unipe starehe, unipe furaha. Nitakulipa hiki kiasi cha pesa. Pia nitakuongeza na nyingine baada ya tendo. Winnie, inatosha. Inatosha sasa. Nimekuvumilia kwa muda mrefu. Nimechoka. Majibu yangu ni yale yale. Siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe ni mke wa mtu, tena mke wa mtu ambaye amenikomboa kutoka kwenye maisha magumu kwa kunipa hiki kibarua kidogo kinachoendesha maisha yangu. Acha ujinga wewe. Utapata wapi pesa na utamu wake? Unachezea fursa ya kupata vitu vyote hivyo viwili. Hivi wenzako wanavililia, wanatoa pesa kuipata huduma kama hii. Acha utoto, acha utoto basi. Kuwa angalau kidogo, mimi nitakupa thamani ya kuwa mwanaume. Nimesema siwezi fanya kitu kama hicho. Naomba unielewe. Mbona unakuwa king'ang'anizi hivyo? Mwanamke gani unakosa heshima? Mwanamke gani unayekosa heshima ya ndoa? Haujali chochote kuhusu ndoa yako. Acha hiyo dhana kisaliti. Utaipata amani. Usaliti hauna nafasi katika upendo wa kweli. Mrekebishe mumeo tabia yake, mpe nguvu, mjengee heshima ya kuwa mume. Ila sio hivyo unavyohitaji kufanya. Hautopata msaada wowote zaidi ya dhambi za kishetani zisizo na faida zinazoweza kukufanya uwe msaliti daima, kuitia dosari ndoa yako. Naomba uondoke. Kwa mbali, Winnie alianza kumwelewa Joel, lakini nguvu ya kishetani bado ilikuwa imeendelea kumtawala. Alijikuta anamzalimisha zaidi kiasi cha kutupiana maneno mabaya. Joel alichoka makelele, akanyanyuka kuelekea chumbani kwake kujipumzisha. Alipoingia chumbani kwake, akaelekea moja kwa moja kitandani kujipumzisha. Kabla hajapanda kitandani, alikutana na ujumbe mzito kwenye karatasi ndogo iliyokunjwa. Basi hakuwa na namna, alifungua kuanza kuisoma. Kwako kipenzi Joel, kwa hakika nashindwa hata nianzie wapi, kwa maana hamu na hamasa ya mapenzi imetawala akili yangu. Usiku kucha nawaza kuhusu ndoto zako. Kwa hakika sijiwezi juu ya penzi lako. Napaliwa na hili huba la penzi. Moyo wangu unashindwa kuendelea na zile shughuli zake. Umetawala upendo wako. Nimekuwa chizi mwenzako. Kila muda nalitaja jina lako. Nikikuona na kuwa hoi taabani. Hisia zangu zinapanda na kukutamani. Nataka hiyo fursa unipe penzi lako. Nakupenda sana Joel. Maisha yangu bila wewe siwezi. Najiona mpweke bila penzi lako. Natamani sana nafasi niwe mpenzi wako. Unipe penzi mwanana lenye utulivu wa kuvutia. Unipe mapenzi, nikupe vyote nilivyokuwa navyo. Niko taabani, nikilema nisiye na magongo na matege kibao ndani ya ubongo wangu. Naishiwa nguvu kila nikuonapo, upendo wangu unazidi kwako. Joel, naomba unipe nafasi ya kuwa mpenzi. Naomba unikubali. Ukinikataa nitakufa mwenzio. Nakupenda sana. Naomba unikubalie ombi langu, nipate amani ya maisha. Ni mimi nikupendaye, Eliza.
Joel alichoka, pumzi zilimwenda kasi, mawazo yalizidi kusokotana ndani ya akili yake. Haelewi anafanya nini kwenye maisha yake. Wanawake watatu wanaichanganya akili yake, kichwa kinawaka moto, haelewi cha kufanya. Nini atafanya Joel? Je, ataweza kufanikiwa kuchomoka katika tatizo hili? Tukutane katika sehemu inayofuata.